Basi asante tena, asante tena. Ni mimi tu yule yule, ni mimi tu yule yule, nikimaanisha kwamba ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Wapo watu wanasema kwamba Waarabu wanatumia akili ndogo sana katika kutatua matatizo magumu. Ndugu yangu Mhenge kutoka kundi la Ijue Afrika na Babu wa Kivita na historia ya dunia anasema kwamba wako Waarabu ambao watumia akili ndogo sana basi kuweza kutatua matatizo magumu. Lakini pia ukiachana hayo niseme asante Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Niseme asante pia Jackson Balagi kutoka pia Dar es Salaam. Niseme pia asante ndugu yangu Honest kutoka pia Dar es Salaam, Samson Elias Andrea mkurugenzi wa Contractor Electrical Company Mpanda Tanzania. Wote niseme basi asante sana. Lakini kifupi ni kwamba wako watu naamini kwamba Waarabu wanatumia akili ndogo katika kutatua changamoto kubwa kubwa, changamoto ngumu zaidi. Lakini wako watu naamini kwamba basi taifa hili la Mwenyezi Mungu, taifa hili la Mungu ambalo basi limeandikwa kwenye kitabu kitakatifu, kwa maana kwamba Biblia imeandikwa kwamba atakaye ilaani Israeli basi atakuwa naye amelaaniwa. Atakaye ilaani Israeli basi naye atakuwa amelaaniwa. Lakini pia vile vile atakaye ibariki Israeli basi naye atakuwa basi amebarikiwa. Lakini usiache kufahamu kwamba Israeli hii ya leo ni Israeli ya vizazi. Ni hii Israeli ambayo tofauti na miaka ile. Ndugu yangu Mali Hoja kutoka kundi la Baba wa Kivita, mchambuzi huyu, mwanahistoria huyu, lakini pia mdau kindakindaki, mdau kindakindaki wa siasa za Marekani, akiwa mfuasi kamili, mfuasi mkubwa mno basi wa Donald Trump, anakuambia kwamba make America great again, nikimaanisha kwamba ni MAGA, make America great again, yenye maana kwamba basi ni MAGA. Lakini kifupi tu ni kwamba Trump pia amelalamika ya kwamba amesema kwamba Irani imepanga kumuua, kwamba Irani imetuma wafuasi mbalimbali, imetuma makachero mbalimbali, imetuma wauni mbalimbali maalum au mahususi kwa ajili ya kumuua basi Donald Trump. Kumbuka Trump amefanya majaribio ya kuuawa mara mbili na mpaka sasa hivi bado anatakiwa kuuawa. Lakini hii kauli ya kwamba Trump anasema kwamba Irani inapanga kumuua, utaratibu huu utakumbuka Irani ilitangaza baada ya kifo cha kamanda wa Quds, namzungumzia Qasem Soleimani aliyeuawa miaka mitatu iliyopita. Utakumbuka kwamba kipindi Qasem Soleimani anauawa na drones ya Marekani iliyofahamika kama MQ_19 kama sikosei, miaka mitatu iliyopita, serikali ya Irani ilimlaumu moja kwa moja, ilimlaumu moja kwa moja aliyekuwa rais wa Marekani, namzungumzia Donald Trump, na wakaapa wakasema kwamba lazima watakuja kulipa kisasi na lazima wanataka kichwa cha Trump kipatikane. Yani wakatoa dau kubwa kwa mtu yoyote, kwa mtu yoyote atakayeweza kupeleka kichwa cha Trump pale Teherani. Kwa hiyo kumbuka pia kwamba Teherani ama Irani ina kisasi na Donald Trump, kwa sababu Trump anatuhumiwa kwa kuhusika juu ya mauaji ya kamanda wao mkubwa kabisa, kamanda huyu aliyefanya operation ya 51 Mashariki ya Kati, kamanda huyu ambaye alikuwa anaogopa vibaya mno na Wamarekani, kamanda huyu ambaye kifo chake kidogo kilitikisa na uchumi wa dunia uliumba karibia kwa 4% kwa sababu ya kifo cha Qasem Soleimani. Na pindi na siku ambao wanamzika Qasem Soleimani, watu maelfu kwa maelfu, na watu karibia 150,000 walijitokeza kwenda kumzika, na watu karibia 150, zaidi ya 150 mpaka 200 walikufa kwa kukanyagana kipindi ambacho wanamzika Qasem Soleimani. Sasa Irani Waajemi wamesema kwamba wanataka kichwa basi cha Donald Trump, wanataka kichwa basi cha Donald Trump ikiwezekana. Trump amelaumu sana, lakini hofu kubwa pia ya Irani kwamba Trump akiingia madarakani ni kwamba Trump anataka kuyamaliza na Urusi, anataka ayamalize na Urusi, kwa kwamba kama Urusi anataka Marekani isiendelee kuisupport Ukraine. Kwa sababu Urusi, hata waziri mkuu wa Uingereza huyu mpya ambaye ameoa Myahudi, kumbuka waziri mkuu, kumbuka Wayahudi wameweka vibaraka Ulaya nzima, Wayahudi wameweka vibaraka dunia nzima, Wayahudi wameweka ceremonial leaders, puppeteer leaders, corruptimania leaders dunia nzima. Wayahudi wamepachika wauni dunia nzima, kwamba viongozi wengi ambao tunawaona, ambao tunahisi ni viongozi, ambao tunawapigia kura tukiamini ya kwamba hawa ni viongozi wetu ambao watakwenda kusimamia matatizo yetu, hawa kwa asilimia kubwa mara nyingi huwa ni vibaraka, sio viongozi kamili. Kama wengi mnavyofikiria, hawa sio viongozi kamili kama wengi ambavyo mnakuwa mnavifikiria. Hawa ni mawakala tu wa watu wa magharibi. Sasa ukiachana haya, tufahamu kwamba sasa Trump anataka kwamba in case akishinda, na akishinda Trump ana msimamo mkali sana dhidi ya serikali ya Irani, msimamo mkali sana. Amewahi kumkosoa Barack Obama kwamba ni mpumbavu, ni mpuuzi. Katika kipindi cha Barack Obama ndio kipindi ambacho Irani imepata nguvu kuliko kipindi chochote kile. Ndivyo jinsi mambo yalivyo na ndivyo jinsi mambo atakavyokuwa. Sasa Trump amesema kwamba yeye akiingia madarakani, kama atafanikiwa, lakini kama atafanikiwa kuingia madarakani kama rais wa Marekani, ni kwamba atajaribu kumshawishi na kuongea na Vladimir Putin. Kama Vladimir Putin anataka Marekani iache, yani Marekani iache kuisupport Ukraine, inabidi Vladimir Putin aachane na mpango wa vita dhidi ya Ukraine ili aachane na mpango wa vita dhidi ya Ukraine ili basi Marekani iache kuisapoti, yani Urusi. Naomba kidogo, naomba nieleweke kidogo kidogo hapa kidogo, kuna shida kidogo iko hivi. Yani Urusi aache kuisupport Iran, Urusi aache kuisupport Iran, aache kuipelekea silaha Iran, aache kuisaidia Irani kwa vyovyote vile. Sawa, ndivyo ambavyo Marekani pia atafanyaje? Ataacha kuisupport Ukraine dhidi ya Urusi. Japo uamuzi huo Vladimir Putin amesema ni uamuzi ambao ni wa kipumbavu, ni uamuzi ambao ni wa kipumbavu, uamuzi wa kipuuzi, kwamba yeye kama Urusi hawezi hata siku moja kukubali ushauri huo. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba endapo tu Urusi ataacha kuisapoti Irani, maana ni kwamba Marekani ataacha kuisapoti Ukraine, sawa. Lakini maana ni kwamba Marekani atapata nafasi ya kuisakama Irani, sababu lengo kubwa la Marekani ni kuidhoofisha, ni kuififisha, ni kuifanya Irani iwe bize ili isinyanyuke kuwa taifa kubwa. Na sasa hivi adui ameshapata nguvu Mashariki ya Kati. Adui amepata nguvu Mashariki ya Kati. Usisikie wanasema oh, Israeli acha vita, usifanye hivyo, unaua watu wasiokuwa na hatia, sio vizuri, linda raia, mambo kadha wa kadha. Ukiona wanaongea ongea hivyo kwenye vikao vyao huko, kwenye vyombo vya habari, usifikirie kwamba wazungu wanawaonea huruma sana raia wa Gaza. Wanawaonea huruma sana labda raia wa Lebanon. Hapana, Israel iko pale kimkakati, sababu kumbuka adui amepata nguvu kipindi hiki. Wanaamini ya kwamba Irani ina nguvu sana kipindi hiki, ina nguvu sana Irani, ina nguvu sana kipindi hiki, wako vizuri sana kipindi hiki. Sasa jiulize, je, miaka 10 ijayo atashikika? Sasa hivi Irani hashikiki, hakamatiki Irani, na mtu pekee mwenye uwezo wa kumsimamisha Irani ni Israeli. Maana Israel anatumika, Israel is used as the weapons to destruct and to destroy Iran. So tunaelewana hapo. Kwa inabidi Marekani waisaidie Israeli yani iwe katika hali na mali. Na sasa hivi bunge la Marekani liko mbioni katika kuongeza bajeti, kupeleka mabilioni mengine ya madola, mabilioni mengine ya mapesa ili kuweza kuhifadhi Israeli, ili Israeli iendelee kuchabanga, Israel iendelee kuwa watu, Israel iendelee kuyadhoofisha mataifa ambayo kwa asilimia kubwa yanaonekana kuwa ni kikwazo kikubwa kwa siasa za Marekani Mashariki ya Kati. Tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine amani hiyo hakuna. Wameamua kukubali kuto kukubali, nikimaanisha kwamba wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao. Wameona njia pekee basi ya wao ni kutumia mtutu wa bunduki ili kuweza kumaliza tofauti zao. Na sisi katika ukuu wa Mwafrika tunasema kwamba acha basi manyang'au waendelee kumalizana, acha basi manyang'au waendelee basi kumalizana. Piga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, ili basi upate kuunganishwa moja kwa moja katika kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Lakini pia namba hii ni ya WhatsApp peke yake. Kwa mchango wa maoni na mambo mengine yote utapiga hii namba moja kwa moja WhatsApp upate kuunganishwa katika kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia, ili uepuke kuishi maisha ya michongo michongo. Kumbuka 94% ya watu wote duniani wanaishi tu ovyo ovyo, wanaishi bila mpango maalum. 94% wanaishi bila mpango maalum, yani wamelala usingizi wa pono, yani hawajui chochote ambacho kinaendelea kwa asilimia kubwa huku duniani, 94%. Kumbuka 5% ni wale ambao wameshapata mwanga, wameshapata maarifa na taarifa, wameamka, wanafahamu upuuzi mkubwa ambao unaendelea huko duniani. Hawa 5% ndio wapo kwa ajili ya kuwaamsha wengine wajinga wengi waliolala usingizi wa pono. 1% ya watu duniani ndio watu wenye akili kubwa, wenye maarifa makubwa, wanaofahamu kodi za hii dunia, na ndio hawa ambao wanasababisha maisha kuwa magumu hapa duniani. Hao ni 1%. Sasa wale 1% wa asilimia kubwa wanapambana ili kuweza kuwazuia wale 5% wasiweze kuwaamsha wale asilimia 90 ngapi? 94 ambao wamelala usingizi wa pono. Hivi ndivyo dunia jinsi ilivyo, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sasa jikaribu katika kundi la Baba wa Kivita upate kuunganishwa moja kwa moja na kundi la Baba wa Kivita sio dunia, ili kupata maarifa na taarifa, ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga au ni maisha yale basi ya michongo michongo. Lakini kikubwa zaidi ufahamu tu kwamba mambo ndivyo jinsi yalivyo, na hicho ndicho ambacho kinachoendelea huko duniani. Maanake ni kwamba vita bado vinaendelea, na vita havina mwenyewe, na vita havina macho, na vita ni washirika, na vita ni wa uchumi, na vita vina tabia ya kuondoka na watu, na vita siku zote ni malengo, na vita vina faida kubwa kwa baadhi ya watu. Makampuni yanayotengeneza pesa yananufaika sana na vita. Makampuni yanayojihusisha na uuzaji wa mafuta, makampuni mafuta wananufaika sana na vita. Makampuni yanayojihusisha na utengenezaji na mambo ya chakula wanufaika sana na vita. Makampuni yanayojihusisha, yani vita vina faida kwa asilimia kubwa kwa baadhi. Ndio maana baadhi ya watu wao vita vinavyozidi kuendelea ndivyo wanavyozidi kunufaika zaidi. Baadhi ya mashirika makubwa yanayojihusisha na uuzaji mkubwa wa silaha duniani, vita vinavyozidi kuendelea ndivyo wanavyozidi kunufaika zaidi. Kwa hiyo vita vina faida kubwa sana, lakini hasara yake kubwa, lakini vita hasara pia ni kubwa zaidi. Sasa kifupi ni kwamba tu Marekani ndio mfadhili mkubwa na anayetafuta pale ni Irani, na Irani ndio anayesaidia haya makundi matatu kama sio manne. Nyuma ya Wahuthi wa Yemeni, nyuma ya Wahuthi wa Yemeni yupo Irani pale. Utakumbuka Yemeni alitumia makombora zile ballistic missiles kuitandika Israeli. Ballistic missiles Yemen ikatoa wapi kama sio Irani? Katoa wapi ballistic missiles jamani? Yemeni taifa lile dogo lina GDP ya Yemen, yani gross domestic product ya Yemen, uchumi wa Yemen kwa ujumla ni karibia tu bilioni 10 dola za Kimarekani. Bilioni 10 tu. Umeona? Haya, jiulize vile vile. Haya, njoo upande wa Hamasi, wazee wa Gaza, wabishi wa Gaza. Wabishi wa Gaza wanasapotiwa na kuungwa mkono na nani? Na Irani. Njoo pia upande wa taifa lingine nani? Njoo upande wa Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu, wabishi wa mwaka 1985. Hezbollah ambao sababu wanaichabanga, wanaisumbua sana Israeli. Lakini kifupi ni kwamba Israeli analindwa ama inalindwa na Uingereza, inalindwa na Marekani, inalindwa na Ufaransa, inalindwa na NATO. Israeli pia inalindwa kwa asilimia kubwa mataifa ya Ulaya, inalindwa vibaya mno. Mifumo ya ulinzi inaisaidia sana Israeli. Lakini mwisho wa siku isingekuwa hivyo, Israeli ya leo isingekuwepo. Wahuthi Hezbollah wanasapotiwa na kuungwa mkono na Irani. Palestinian Islamic Jihad ipo pale inasaidiwa na kuungwa mkono na Irani. Sawa na makundi mengine, the Quds kule, the Resistance Army of Iraq, tunazungumzia pale ndani ya Iraki pale yako makundi mengine mengi tu ambayo yanaungwa mkono na kusaidiwa na Irani. Angalia upande wa Syria, yako ziko kambi za kijeshi Syria za Irani inaungwa mkono na kusaidiwa na Irani. Irani ndio kikwazo Mashariki ya Kati. Irani ndio taifa kubwa lenye nguvu ambayo ndio kikwazo, ndio tishio kubwa kwa Israeli, ndio tishio kubwa kwa maslahi ya Marekani na Umoja wa Ulaya Mashariki ya Kati ni Irani. Kwa hiyo Irani ndio anayetafutwa, na Trump akiingia madarakani ameapa kudili na Irani inavyotakiwa. Ndio maana Trump amemuomba Vladimir Kama Vladimir Putin anataka amani nchini Ukraine, inabidi sasa Vladimir Putin aache kuichafya, aache kuichabanga, aache kuishambulia nini, kuishambulia Ukraine ili vile na pia vile vile aache kuisupport Iran. Kama Vladimir Putin anataka amani, inabidi aache kuisupport Iran. Sawa? Na Marekani ataacha kusupport Ukraine. Kwa bado mambo ni magumu, kuvuta ni kuvute, na mpaka hapa tulipofika ni kwamba hakuna mwanasiasa yoyote, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusimamisha ama kustopisha kile ambacho kinaendelea huko duniani. Maana hali ni mbaya.